Toka ndani naamini walikuwa wanafanya tours za carpet.
No, no, no.
Okay.
Yeah, ndege imechelewa tu.
Okay. Vipi Dubai, lakini kwa siku ambazo umekaa, kipi ambacho umejifunza na umeongeza ujuzi zaidi?
Pazuri, pazuri sana. Sio mara yangu ya kwenda, nimeenda mara nyingi sana, lakini kila nikienda kuna kitu kipi ambacho najifunza. Yeah.
This time umejifunza kitu gani Dubai sasa hivi?
Okay, kitu gani ambacho
Kwa sababu pia nilienda kwenye kazi zangu, kwa hiyo kuna meeting zangu ambazo nilifanya, kwa hiyo yeah, viko sadly siwezi kuvi expose vyote. Yeah.
Okay, tumeona video wewe na Rick Ross, lakini ilikuwa ni siku ya kwanza mlikuwa club na vitu kama hivyo, lakini pia jana tumeiona video nyingine ukiwa na Rick Ross, lakini mkatagi Belaire, kitu ambacho kidogo kinaweza kikazua maswali. Mmeenda kwa ajili, mmekutana kwa ajili ya project ya Belaire ama ilikuwaje? Mlikuwa na mawasiliano kabla ya kukutana? Nini kilitokea hasa?
Ross and I, we are family. That's what I can say. Sasa hivi tumekuwa familia na pia on top of that mimi ni balozi wa Belaire hapa Tanzania. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Unaweza ukatuambia family na Rick Ross ikoje?
Kwa sababu I work with him, yeah, I work with him. Kwa hiyo yeah.
I think ilikuwa mara yako ya kwanza kukutana na Rick Ross,
Mtandao wa
Yeah, ilikuwa mara yangu ya kwanza.
ilikuwaje?
He is amazing. He's super amazing. Like super duper amazing. Yani alivyokuwa ni kila kitu ambavyo nilikuwa nahisi yupo hivyo, kwa sababu nilikuwa naongea naye, kwa hiyo nilivyoonana naye haikuwa shida. Yani sikupata shida kwa sababu nilishazoea kuongea naye. But he's an amazing soul. He's a gentleman. Yeah.
Okay, moja kati ya maswali ambayo yameulizwa na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo baada ya kutoka club, like mlitoka pamoja mkapanda kwenye gari pamoja, mlielekea wapi?
Hiyo sio naniliu, so issue for a man, mwanaume anatakiwa am take care mwanamke. Kwa hiyo obviously sasa nitatokaje club afa niache hanging? He cannot.
Okay.
So yeah, he's a gentleman.
Mlifikia sehemu moja, sio?
Yeah, something like that.
Okay.
Yeah.
Nice.
watu wanaweza wakawa na maswali kidogo concerning page ya TZ Shade Room, I mean Shade Room ya Marekani.
Okay.
The Shade Room.
Yeah, the Shade Room iliposti picha yako na Rick Ross, ile video wali screenshot wakatoa kama picha wakasema nyinyi ni wapenzi, wao wakaconfirm. Utakumbuka pia kipindi cha nyuma waliconfirm hivyo hivyo kwa Vanessa na Rotimi na ikaja kutokea hivyo. Je, kuna kitu chochote kati yenu kinaendelea nje ya kazi ambayo mnaifanya?
Kama kutakuwa kuna kitu chochote kinachoendelea mtafahamu. Yeah.
Mange kakupongeza akasema umevuka stage na wewe uka comment pale, lakini pia kwenye comments za waja wanasema yeah, mnaendana.
Wanasema. Mi naenda na mtu yoyote yule nikimdate.
Ukimpenda unaendana naye.
Yaani mtu yoyote tu hata nikikaa naye hivi karibu anaendana na mimi. Sema tu kwa sababu sinaga desturi ya kuonekana na wanaume hivyo public nini, ndio maana inaonekana hivyo. Lakini yani tunapendezana, yani hata tukiongozana hivi it's good.
Sawa, Hamisa.
Lakini wewe uko willing kudate naye, sio?
Wewe sasa. Next question.
Okay, Hamisa, mimi na swali moja kuhusiana na of course baada ya issue kusambaa sana, ilivuma uvumi, Fred akasema kwamba kwanza nchi yenyewe jangwa, watu wakawa na link up kuhusiana na Hamisa na nini, kwamba Fred Vunjabei. Yeah. So huko Dubai, si huko Dubai bwana?
Nchi gani jangwa? Oh, lakini sasa Rick Ross is not from Dubai. He's an American citizen. He lives in America.
Maana yake kwamba nchi ambayo mlikuwepo. Yes. Sasa tunataka ku
So what does that have to do with me? Sasa hiyo mimi inanihusu vipi?
Yaani it's like kama ilikuwa ni dongo kwa.
Ilikuwa kwangu. I don't know.
Dongo kwako.
I don't know. I will have to ask him.
Okay.
I don't really know. Yeah.
Kuna zile tetezi zilikuwa kwamba una Vunja Bei kama hivyo zilivyokuwa zinasikika. Kwa hiyo tunaweza tukathibitisha kwamba umeachana na Fred?
Sidhani kama kuna sehemu ambayo aliwahi kusema anani date. Hata nikikumbuka interview zake zote anasemaga mimi ni shemeji yake, mimi ni dada yake.
Yeye lakini.
Yeah, na same case ndo kwangu mimi, yani kama mjomba fulani hivi amazing. Kwa hiyo yeah.
By the way, juzi kati pia ulipost kwenye Instagram kutoka kuna baadhi ya picha ambazo huwa zinaunganishwa na wanaume wengine.
Yani I think kwa sababu sijawahi kuwa na mahusiano ya wazi, kwa hiyo sasa yani wanapenda tu kunipachika pachika na sio jambo zuri kwa sababu kila siku nakuta nimeunganishwa picha na mwanaume mwingine hata sijawahi kumuona, mwingine labda sijawahi kuonana naye, mwingine sina mazoea naye, mwingine labda nimemuona mara moja.
Tuambie kuhusiana na hili pia.
So every day you wake up, you find yourself umeunganishwa na picha na watu wengine, which is really bad.
Sababu mimi mwenyewe pia na familia yangu, nina watu na ndugu hivyo hivyo. Kwa hiyo sio jambo zuri kila siku naamka unaweza kuulizwa leo huyu, sijui leo yule, leo it's tiring.
Okay, Hamisa watu hawajawahi kumuona akiweka mahusiano yake wazi, lakini pia Hamisa sio mtu wa kupaka marangi na vitu vingine. Ila ni ajabu pia ukimkuta Hamisa ana pete, watu wanaweza wakahoji kwamba hiyo pete ya Hamisa ni urembo ama ni
Ni urembo. Hii pete yangu naivaa kila siku na miaka nayo si miwili, ni ya urembo. Yeah. Kwa sababu siwezi makorokosho mengi, yani siwezi vitu vingi, kwa hiyo the less is better for me.
Okay, speaking of nguo ulizovaa kwenye kukutana na Rick Ross, baadhi ya watu wanadai kwamba pia ulitumia nafasi ile kutangaza Mobetto Stylish kwa nguo ulizovaa, ama ni mbunifu gani alihusika kwenye zile nguo?
Hapana, zile nguo nilipewa na this Nigerian lady, ana duka Nigeria. Wakati nimeenda Nigeria kipindi kile ndo alinipa hizo nguo. So nilikuwa nimekaa nazo tu kabatini. Yeah.
Okay, back to Rick Ross. Mimi nataka kufahamu what exactly kitu ambacho kimekupeleka Dubai na umemeet up na Rick Ross. Unajua kuna vitu vingi sana watu wana create kwenye vichwa vyao. Wewe ulivyokuwa na Rick Ross, kwa sababu currently tu tumekuona huko na Rick Ross na mna bang na vitu vya namna hiyo, alafu unakuja kutuambia ni kazi kwa sababu ni siku chache tu back in TZ. Tuambie kuna kitu gani kati yako wewe na yeye?
First of all nimeenda nini? Nimeenda Dubai kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, and pia Rick Ross ana mpango wa kuja Tanzania na kuinvest. Ana mpango wa kuinvest Tanzania, ana mpango wa kufanya Tanzania iwe second home yake. He speaks very highly of Tanzania. Yani amemtaja mpaka rais wetu Mama Samia. So yani ni mtu ambaye ana good intentions kuja kwenye Tanzania, na mimi I just happen to be a Tanzanian who works with him. So yeah, na kama kutakuwa kuna kitu chochote cha ziada basi mtaona.
Okay, sawa.
Oh.
Tunajua kwamba Hamisa Mobetto wewe ni brand kubwa tayari.
Yeah.
This time unapotaja jina la Hamisa Mobetto ni brand ambayo ni kubwa. Kukutana wako wewe na Rick Ross, unahisi brand yako inakuwa kwa kiasi gani?
Unajua mimi huwa na bahati kwanza ya kukutana na wasanii wa nje wengi na kuconnect nao. It's very easy for me to connect with wasanii wa nchi mbalimbali, lakini tu sijawahi kuweka hivyo wazi. Naweza kukutana na watu na hata nisipige picha wala kupost na vitu vingine. So kukutana naye ama since actually nimeanza kufanya naye kazi ya Belaire, amenipush, honestly speaking. My brand imekuwa zaidi, and for some reason now watu wengi pia wanataka kuwa attached na brand yangu, so for that I'm very
Kupitia yeye.
Okay, Hamisa, mimi na swali moja hapa kidogo, sorry kidogo.
grateful. Yeah.
Kama utafanya kazi na Rick Ross, utakuwa ni msanii wa pili kutoka Tanzania kufanya kazi na Rick Ross baada ya kumwona Diamond kufanya Waka Waka.
Okay.
So nataka kujua yeye anaizungumziaje Bongo Flava kwa sababu amefanya kazi na Diamond. Chochote ambacho kazungumza kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Je, amegusia kuhusiana na collab yake na Diamond?
Hatujawahi kuongea kitu kingine chochote ambacho kinamhusu mtu mwingine. Yeah, tumeongea tu kuhusu vitu ambavyo tunapaswa sisi ama tunatakiwa sisi kufanya. Yeah, but next time I will make sure I ask him that.
Kuhusu Bongo Flava kazungumza?
Kazungumza kuhusu muziki wangu. He loves my music, he loves how I sound. Yeah.
Okay, Hamisa umesema wewe na Rick Ross ni kama family.
Yeah, ni familia kabisa.
Okay, Rick Ross amezindua kitabu chake, lakini vile vile hivi karibuni ana condom zake, lakini pia ana mgahawa wa kijana wake.
Yeah.
Watu wameanza kuonesha kwamba mshikaji ana pesa nyingi sana. Je, kuna kidogo mmeongelea concerning labda kwenye upande wa condoms kuzileta Tanzania vile
Kuna vitu vingi sana, and apparently his book is out worldwide. Anybody can order it kwa sababu iko nje. Tumeongea pia ujio wa albamu yake inaitwa Rich Than I've Ever Been, Richer Than I've Ever Been, inatoka December 10th. Yeah, vitu vingine I cannot, unajua when you work with a person you cannot expose too much.
Tulifanikiwa kuona unaongea na CEO wa Official Belaire last time, ulifanya exclusive na yeye pia, ilikuwa ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Ningetamani kufahamu wewe na mkataba wake ni kwa sababu ya uwepo wa Rick Ross ama ilikuwaje?
Hapana, mkataba ulianza kivyake na huku unajua kwa sababu Rick Ross is part of Belaire, you understand? Kwa hiyo inakuwa it's very easy. Yeah, kwa hiyo vitu vipo, yani Belaire and Rick Ross is 5 and 6.
Okay. Tunataka kufahamu wewe na Rick Ross tulianza kuwaona mna chat na vitu vya namna hiyo, na mwisho wa siku mmekuja kukutana. Imekuwa ni haraka sana ama imeshangaza sana watu na kuwaona mnacheza pamoja, mna kiss na vitu vya namna hiyo. Umenielewa eh?
Ile inatengeneza picha kwa watu kwamba you guys kuna kitu ambacho kinaendelea. Sema wewe ni moja kati ya watu ambao huwa mna declare sana vitu hamtaki kuweka wazi. Ile inaonyesha kabisa, inapigia mstari kuwa you guys kuna chochote ambacho kiko kati yenu, kwa sababu sio rahisi kwa watu ambao ni washikaji tu, for the first time mnacheza, anakushika vile.
Mara ya kwanza.
No, kuna video clip ambazo tumeziona design kama anakukiss, anakwambia "Sing for me baby" na stuff like that.
You're coming to your lips then.
Nimekuona unaimba Essence na vitu vya aina hiyo.
Baby is a figure of speech. Baby is a figure of speech.
Sio rahisi kwa kitu ya aina hiyo.
Kuna lugha pia ya picha inaonyesha. Unajua sio mpaka mtu akwambia mimi na huyu ni wapenzi, lakini mnapoonekana tu machoni vile anakusogezea ulimi.
Mshakuwa watabiri. Mshakuwa watabiri wa hali ya hewa, Yani if there is anything, anakuja Tanzania soon though, so
Hamisa Mobetto.
Anakuja tarehe 4 Desemba.
mtamuuliza in person. I'm not sure about the dates.
Hamisa
Yeah.
Tumeona kwamba
Mobeto.
I don't know.
wameposti kwenye siku ya bata la da ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja, na wewe ndio umeconnect huo mchongo baada ya kuonekana naye.
Aha. Hiyo sasa utauliza waliopost.
Okay, Hamisa, hebu weka wazi, uko na
Okay.
Guys, it's so hard.
mahusiano na Rick Ross au haupo na
For this time.
Jamani, nasikia joto.
mahusiano na Rick Ross? Unaweza kutujibu hilo kidogo?
Tuambie kwanza hili kwa sababu subiri
Simple, swali simple hapo.
Mahusiano na Rick Ross
kidogo.
Jamani, nimeambia mahusiano yapo ya familia, sisi ni
Yaani
ya
wanafamilia.
familia, kibiashara,
kimapenzi.
No, can we?
kimapenzi, kwa sababu
No,
Tulia basi Noeli,
mnaonekana pale.
can we go?
Noeli tulia kidogo.
I'm suffocating, guys. I'm
Yeah.
Hebu tuone
so
Mbali na hilo, subiri Hamisa
wallpaper hiyo.
Uh-huh.
kidogo.
I'm suffocating.
Mbali na hilo la Rick Ross, tunataka tujue Harmonize alivyokuja Tanzania.
Okay, sawa.